Hebu naomba nitofautishie kwa haraka haraka. Mchungaji, mwinjilisti, nabii na padri.
Hizo ni huduma tano kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Mchungaji na padri ni kama watu wanaofanana ujue. Yaani wao kazi yao ni kulea lile kundi ambalo mwinjilisti amelihubiria, limetubu dhambi na kumwamini Yesu.
Okay.
Mchungaji kazi yake ni kulea. Kwa hiyo kila mtu aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake huyo ni mwinjilisti. Lakini mchungaji ni kama yule kuhani wa zamani katika Agano la Kale kwa Wayahudi. Yeye kazi yake kulea mchungaji.
Na padri.
Nabii na padri wanafanana. Nabii ni hao watu wanaosema kutahadharisha, huduma ya kinabii. Japokuwa ofisi ya nabii sasa hivi mara nyingi ni huduma ya kinabii. Wanatahadharisha watu au wanaona jambo kwa ajili ya watu. Jambo jema au baya, wanatoa tahadhari hiyo au wanawaambia kuepuka hilo jambo. Mtume ni watu waanzilishi wa kanisa. Mara nyingi mitume hawawi mjini. Wao hawana kanisa kwanza. Ukiona watu wako mjini na magari na viyoyozi na nini, hao sio mitume. Hao wachungaji, ila wanajiita majina ya mtume. Wanaona jina la mchungaji kama vile limechuja, wanatafuta jina lingine. Unajua watu wanatafuta majina sasa hivi kama waganga kienyeji badala ya huduma. Mwingine chuma cha pua, mwingine nondo. Hao majina ya zamani wanacheza boxing ya wanadamu. Yesu hajawahi kujiita hivyo hata siku moja. Wala mitume wala hajawaita.
Kwa hiyo hawa mitume tunawaona mijini.
Walio mjini hawa sio mtume. Kazi yake ni kuanzisha huduma mpya mbele kwa mbele, pori kwa pori, ujue. Anaanzisha huduma mpya, na ndio Mtume Paulo alivyofanya. Hamiliki kanisa na viyoyozi na Prado. Hao wana huduma, hao ni wachungaji ila wana huduma ya kimitume.
Wana huduma ya kimitume.
Hao ni manabii ila wana huduma, ni wachungaji ila wana huduma ya kinabii. Maana Yesu hajawahi kujiita yeye nabii mwema.
Okay.
Alisema mimi ndimi mchungaji mwema na baba yangu ndiye mkulima.
Mwema.
Bas hajawahi kusema mimi ndio mtume mwema, mimi ndio nabii mwema, ila sikatai. Wale pia wana huduma ya kinabii. Huduma ya kinabii kwenye Biblia haikataliwi. Kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, lakini sio ofisi ya kinabii. Madhabahu yenye huduma ya kinabii siikatai.
Okay.
Lakini mitume kuwepo mjini, wana ofisi kabisa na viyoyozi na maprado. Hao sio mitume, hao wachungaji.